Tu vita ya mapenzi haijawahi kuwaacha wapendanao salama. Hili ndilo lililotokea kwa Kajala na Harmonize, kwa sababu baada ya penzi lao kufika mwisho, saizi ni mwendo wa vijembe, kurushiana maneno, kusemana ubaya. Yale mazuri yote ambayo walikuwa wakisifiana yametoweka kabisa. Nakumbuka walikuwa wanapendana to the point ambayo walikuwa wakimwagiana sifa kedekede, kila mmoja akimuona mwenzie kama ndiye yule ambaye alikuwa anamsubiria maisha yake yote. Sasa leo Kajala ameshare video hiyo akishake bambam yake mwenyewe, ana furaha, yuko zake gym akiendelea na mazoezi. Sasa upande wa pili, muda huo huo Harmonize akashare pia ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema kwamba fake nyash they shake 'cause the waist is still real. Lol, 25 December is lit, red sold out shit. Sasa anasema watu wanachezesha makalio feki na yote ni kwa sababu tu kiuno bado ni original, lakini pia wanasubiria tarehe 25 ya Disemba ambako atakiwakisha kinomanoma, na ana furaha cause mpaka hivi anavyoongea tayari kauza tiketi zote na anachosubiri ni kufanya maajabu kwenye hiyo tarehe ya 25. Mind you, ameshatangaza kwamba atakuwa na surprises za kutosha tarehe 25 ya mwezi huu Disemba. Tupo kwenye countdown, tuna siku kama mbili tu mbele hapa, lakini pia ameahidi mambo mengi sana Harmonize kwa siku hiyo, lakini pia watu wengi wanaamini ndio siku ambayo rasmi atamtambulisha mpenzi wake ambaye pia tayari tumekwisha kumuona, stori zake mingi zimeshaanza kusikika, huku pia akiwa hajulikani ni nani na anafanya ishu gani zaidi hapa mjini, na maybe tusubiri mpaka pale ambapo atakuwa ametambulishwa officially na Harmonize ndipo tutaweza kupata stori zake zaidi. Lakini kwa sasa tustiki kwake Kajala cause ndiye ana trendi zaidi na Harmonize na kila kitu kumuhusu Harmonize na Kajala bado watu wanaendelea kutamani kujua nini kinachoendelea. Kwa upande wa pili pia Kajala haja back down, ameendelea pia kurusha madongo ya hapa na pale, huku pia baadhi ya watu wakidai wawili hawa hawajatengana na hiki ambacho kimeendelea ni strategy ya kulifanya tukio la tarehe 25 Disemba liwe kubwa. Sasa tusubirie tu tuweze kuona siku hiyo itakuwaje, na actually kama kutakuwa na chochote kile ambacho itabidi tukiongee, kwa sababu mambo ni mengi sana, japo muda hautoshi. Lakini pia muda huo huo Kajala most likely ndo amekuwa akipata matusi na insult za hapa na pale, watu wakimwambia vitu mbalimbali, wengine wakidai amerudi sokoni kwa sababu mambo yameharibika kinomanoma kwa upande wake baada ya kuachana na Harmonize. So amerejea sokoni na anajaribu kujimarket kwa kushare video hizo hizo, akiwa anajaribu kuonyesha watu kwamba anayo furaha kinomanoma sana. Wengine wakienda viral na kumcheka Kajala amerudi sokoni na saizi anajaribu kujimake sure anaonekana kigori kupitia hapo dukani kwa binti yake, duka ambalo pia wengi wanadai limetokana na Harmonize. Mambo ni mengi sana na vitu vingi vinasemwa kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea, na actually vitu vyote ambavyo vinaendelea vimeendelea kufanya watu waongee vitu tofauti tofauti mitandaoni, vikifanya mambo yazidi kuwa mengi. Lakini hata hivyo wapo ambao wameendelea kudai kwamba Kajala kwa sababu raundi hii amemess up sana, anajaribu kwa nguvu nyingi sana kuprove kwa watu kwamba alikuwa sawa, hakuumizwa na kila kitu ambacho kimetokea, na kwamba hakuwa na cha kupoteza kutoka kwa Harmonize. That's why pia watu kama kina Maimartha wametumika kinomanoma, na saizi stori kubwa eti gari ya Kajala Wani alinunua mwenyewe Kajala kwa pesa yake, na kwamba Harmonize hawezi kumwachia mwanamke hata simu ya iPhone 2, aachilia mbali ndinga ya mamilioni ya pesa. Lakini pia kama mnakumbuka vizuri kipindi ambacho Kajala Yupo kwenye mahusiano na Harmonize, aliwahi kuonekana kama amemsurprise Harmonize simu mbili, alinunua mbili, moja ikawa yake, nyingine ya Harmonize, zilikuwa na iPhone 14 na Harmonize alimshukuru. Lakini pia wengine wamekwenda viral kwenye hii issue wakidai yes, ni sawa tu kusema kwamba gari ilikuwa ya Kajala kwa sababu alitumika kinoma noma, kizingatia alikuwa meneja, alikuwa wife na alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya Harmonize. So hata akisema ndinga ilikuwa yake ni kwamba alifanya kazi nyingi kwa Harmonize, na hayo ndiyo malipo ya kazi ambayo alifanya kwa Harmonize na vitu kama hizo. Watu wameongea vitu vingi sana ambavyo vimepelekea mambo yamekuwa mengi sana na stories zinasikika kwa wingi mno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu. Lakini pia vitu vyote ambavyo vinasikika vimeendelea kufanya watu waongee vitu mbalimbali kwa sababu tu ya kila kitu ambacho kimeendelea kwa Kajala na Harmonize. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kutokana na stori zote ambazo umekwisha kuzisikia kulihusu penzi la Harmonize na Kajala, unahisi ukweli wa mambo ni upi? Je, ni kweli Kajala alikuwa kidokozi na alikuwa akizichomoa pesa za Harmonize kwa ajili ya maslahi yake binafsi na hicho ndio kilichomkera zaidi Harmonize? Ama ni kweli alikuwa akijinunulia vitu na kumpamba Harmonize na kwamba yeye ndo yuko vizuri kimichongo, kipesa na vitu kama hizo? Maana zote hizi zinasikika, japokuwa pia Paula ametajwa sana kwenye kuchangia penzi la mama yake na Harmonize kufika mwisho. Sasa inakwenda kuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nitakachokifanya mimi nitarejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua lakini pia kufahamu kila kitu, kitu ambacho nitakushauri ufanye mpenzi mtizamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ninaweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.